Mic check one two. Naam. Kwa hiyo
Iko poa. So ukaenda Ujerumani, umetuelezea ukasoma, ukafanya kazi, ukazunguka nchi za Ulaya, mwisho wa siku ukarudi zako Uturuki.
naam. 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 Yeah.
Naona eh? Na mimi nakumbuka baada ya kurudi tu mara jamaa tena Marekani.
Mhm. Naam. Marekani.
Bwana huyu mdau.
Bwana vipi?
Hiyo Marekani ipoje hii?
Hii ya Marekani ni kitu ambacho nilikiwaza, yani nilikikuta baada ya kuja Uturuki. Nilipopata fursa kuja Uturuki, kuna mabraza wawili watatu kipindi hicho ndio wametoka Marekani, wakawa wanaongelea bwana, kuna fursa ya kwenda Marekani, lakini sasa zile figa za pesa wanazozitaja ili uende Marekani palikuwa ni parefu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu walikuwa wanazungumzia kwa kipindi hicho, kwa kipindi ndo nimefika fika, naambia bwana 2000 dola 2000. Sasa kapiga mahesabu dola 2000 milioni 5 hiyo.
Yeah.
Na mimi ndo kwanza nimefika fika tu huku. Hiyo pesa napata vipi?
Aha.
Kwa ni kitu ambacho nilishakisikia kwa watu ambao walikuwa wameshaenda. Challenge ikawa ni kupata ile pesa ya kwenda. Umeona? Haya, kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa tayari nisha kiplani. Ila sasa plan yangu nikasemaje, kwa vile watu wengi walikuwa wanaona Erasmus ni program ya kupoteza muda tu, ya kwenda kula bata tu, mimi naweza nikaifanya nile bata, nisome na ni earn pesa, umeona?
Nipate ambayo itanisaidia kwenye program nyingine.
Itanisaidia kutimiza ile lengo langu la kwenda Marekani kwenye Work and Travel, umeona?
Marekani.
Sasa nikaenda Ujerumani, nikarudi na pesa nzuri tu, kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa nikirudi kutoka Ujerumani na ile pesa, hata kama haitotosha, nikiweza tu kufanya application ya Work and Travel ya kwenda Marekani na nikalipia at least nusu, siwezi nikashindwa kumalizia nusu, kwa sababu sivyo mpunga wangu utakuwa umeisha bure.
Utaitafuta tu yani. Yeah.
Kwa hiyo ndio ambition ambayo nilikuwa nayo mimi, ndio maana nikashawishi, nikaweza hata kuweza kufanya kazi Ujerumani. Ila nisingekuwa na malengo kama haya, nisingewaza.
Sawa sawa. Palikuwa no need yani, hapakuwa na hitaji.
Yeah. Kwa hiyo mimi Erasmus nikaibadilisha ikawa ni fursa kwangu, kuniletea fursa zingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyorudi sasa kutoka Ujerumani nikawa na kiwango kidogo cha fedha ambacho kikaniwezesha kufanya application ya hii Work and Travel. Umeona? Ambapo pesa iliyobaki ikawa haikutimia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kuna baadhi ya vitu yani kipesa labda kifedha sikutimiza fresh, lakini nimeshapiga almost 60%.
Hatua kubwa. Okay.
40% iliyobaki nikirudisha mpira kwa kipa, na nani hela inapatikana bwana, safari inafanyikana.
Ile inapatikana. Safari inapatikana.
Basi kwa nikajikuta mimi nimesha cover kila kitu. Mambo ya nauli nauli tu haya ndio kidogo nika support nini nikawa nimepata.
Ukaomba support support na nini? Yeah. Kwa hiyo program ilikuwaje bwana?
Kwa hiyo sasa hii program.
Kwanza Marekani kwanza kwa kifupi Watanzania wajue na wengine ambao wanatufuatilia kwamba Work and Travel hii ni program ya Marekani kuwakaribisha wanafunzi wa kigeni kwenda kujifunza culture ya Kimarekani, lakini sana sana kufanya kazi.
Naam. Naam. Naam, naam. Wa kigeni, naam. Kufanya kazi.
Najua wanafunzi wengi wakienda kule mambo ya culture na nini hawanaga mpango nao.
Naam, hawana gana.
Wao wanaenda kutafuta kazi, wanapiga kazi.
Kazi.
Na bahati nzuri kazi unaipata kabla haujaenda.
Kabla hujaenda, ndio.
Kwa hiyo wakati unasafiri unajua kabisa mimi naenda sehemu fulani, kazi yangu itakuwa kazi fulani na mshahara wangu utakuwa kiasi fulani.
Naenda sehemu fulani kufanya kazi fulani. Kiasi fulani. Wewe ndio unafanya maamuzi na unachagua mwenyewe.
Tena hizi kazi unazichagua wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukachagua kazi gani?
Sasa mimi naweza kusema kwa vile nilikuwa tayari nishafanya kazi Ujerumani ambayo inahusiana na mambo ya engineering, mambo ya robotics na nini. Sikuwaza tena kuja kufanya kazi kama labda kuwa dishwasher au kufanya zile kazi ambazo kidogo niliona kwamba kidogo zinaweza zika zinalipa, ila kwa upande wangu hazikuingia katika mawazo yangu. Yaani niliona kwamba zinaweza zikanitesa kidogo.
Hazipo, hazija align na ile professional yako.
Yeah. Sasa nikasema, na nikicheki kazi zilizo align katika profession yangu hakuna.
Unaweza kusema hivyo.
Nikasema basi at least sitapata kazi iliyo align katika profession yangu, ila nifanye kazi ambayo kidogo ni ya profession. Katika kazi nilizocheki cheki, kazi kidogo ambayo kidogo imekaa kihadhihadhi ni nani? Ilikuwa ni nini? Lifeguard.
Lifeguard.
Kwa sababu kwanza ili ufanye lifeguard wanahitaji upate certificate ya lifeguard.
Okay.
Umeona? Nashukuru Mungu nilikuwa kwanza kuogelea ni kitu ambacho lifeguard kwa kufafanua tu ni kazi ambayo unafanya kazi katika sehemu ambayo ina swimming pool, wewe unahusika na kucontrol ile chemicals za yale maji na kuhakikisha kuna usalama kwa watu wanaotumia ile swimming pool, kwamba mtu ikitokea amezama uweze kwenda kumuokoa.
Ndio. Okay.
Baada ya watu kumaliza shughuli zao za pale swimming pool, kuhakikisha ipo katika mazingira salama, usafi nini, umeona, kucheki ile pH value kabla ya watu kuanza kuogelea na baada ya hapo, ndio kazi ya lifeguard, umeona.
Yeah, yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kazi ambayo inahitaji uwe na cheti, certificate ya lifeguard. Kwa kwangu mimi nikaona kumbe ni kazi ambayo itanipa pia na certificate, umeona, na cheti, umeona.
Sawa sawa. Cheti.
Kwa hiyo ni kazi ambayo kidogo ina hadhi, na ukiangalia hata katika malipo ukilinganisha na kazi zingine, japokuwa lifeguard haina tips.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa tips kwa Marekani.
Haina tips, yeah.
Kwamba Marekani unapofanya kazi wana utaratibu wa kukupa bakshish. Nadhani ni bakshish.
Bakshish, yeah. Umemhudumia mtu vizuri, kafurahi.
Umemhudumia mtu vizuri, Anakupa bakshish.
Na ile Marekani is like a culture.
Ni kama culture.
Yeah.
Usipoutoa bakshishi kwamba unashangaliwa huyu mtu vipi?
Mtu ajabu huyo.
Umeona? Siwezi nikakusevia kitu cha dola 30 afu usiniachie hata dola 5 ya bakshishi. Ni utaratibu ambao haupo. Yaani lazima utafanya. Marekani ndio utaratibu wao.
Ndio utaratibu wao. Yeah.
Ila sasa ukifanya kazi katika hiyo lifeguard, mshahara ni mkubwa, mazingira yako ni mazuri, lakini bakshishi hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo nikasema bwana, mimi naenda kufanya lifeguard kwa sababu napenda kwanza kuogelea, alafu ni kazi ambayo kidogo ina profession kidogo.
Sawa sawa.
Nitapata cheti na imekaa katika mazingira ambayo nitaenjoy zaidi kuliko kufanya kazi zaidi kwa vile napenda kuogelea.
Kwanza nataka Watanzania wajue aina zile ya kazi ambazo zipo. Hiyo mojawapo. Zingine zipi labda?
Hiyo ni mojawapo.
Nitajie kama kazi nne tano hivi.
Kazi nyingi ambayo ndio wengi wanapenda kwenda kufanya na ndio zipo kibao ni kama housekeeping, yani kwa nani, kwa housekeep.
Okay.
Umeona? Alafu housekeeping unakuwa kuna pande mbili.
Ambayo inakuwaje hiyo?
Inaweza kaa housekeeping, unafanya housekeeping katika hoteli. Wewe kazi yako ni kutoa mashuka, kuhakikisha mashuka yameoshwa, kufanya kuna usafi mule, chumba kiko poa, umeona?
Yako vizuri. Chumba kipo sawa.
Au housekeeping katika familia ya mtu.
Okay.
Sio hotelini. Unahakikisha nyumba iko safi, kila kitu kiko poa.
Yeah.
Hiyo ya kwanza. Kuna kazi zingine kama dishwasher. Mara nyingi zinakuwa katika mahoteli.
Okay.
Kwamba wewe kazi yako itakuwa ni kuosha vyombo. Ila huoshi vyombo kibongobongo, kuna mashine, yani kama mashine za kuosha.
Kuna vya range na nini.
Naam. Kwa hiyo kabla hujapeleka kwenye mashine lazima uvipige pige na maji, pressure ile, afu ndio zipange kwenye mashine. Vyombo vikija wewe ndio viarrange. Hiyo ni dishwasher. Advantage ya dishwasher ni kwamba mambo ya msosi huenda, kwa sababu mara nyingi anafanya kazi katika mahoteli, msosi huenda asinunue, yani.
Asinunue, anakula.
Akawa anakula bure tu kipindi yupo kazini.
Sawa, sawa.
Alafu kuna kazi zingine ukitoa mbali
Amusement park zile. Yeah.
Unaweza kufanya kazi katika park kama hivyo hapo, wewe ukawa unawahudumia watu waliokuja katika park. Umeona?
Ba mimi nitamani kwenda kwenye hii kazi.
Hii na yenyewe ni nzuri. Moja ya vitu ambavyo niliwaza ikishindikana nani, kwa sababu ilihitaji cheti, ningefanya hicho kitu.
Yeah.
Kwa sababu kwanza katika park kuna bashishi ipo, wale watu watakupa bashishi.
Na nafasi ya kunetwork kind of navyoitazama hivi.
Network inakuwa ni kubwa. Naam, network ni kubwa.
Kwa sababu wewe umeenda kule, how come unaenda Marekani, unarudi huko hauna network? Yaani umeenda tu umefanya kazi tu, umefanya kazi tu, umepoteza pia.
Hauna network, Kwa upande wangu mimi naona umepoteza. Japokuwa kwa mtu mwingine anaona yeye bwana mpunga tu ndio most important thing hapa, umeona?
Umepoteza, yeah. Yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi naona ukienda tu kazi kazi tu hamna kitu, naona kama umepoteza.
Kweli.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo sasa ukitoa
Na hizi kazi hizi malipo yake kwa saa inakuwaje? Pia watu wajue kwamba okay, naenda kuosha vyombo, naenda ku keep house.
Sasa Naam.
Malipo yapoje?
Malipo kwa hizi kazi inatofautiana kulingana cha kwanza na state unayoenda.
Range, yani range na range vipi?
Kwa sababu Marekani pia kuna state tofauti tofauti. Mtu anaweza kaenda New York, mtu anaweza Los Angeles, nani state ya New York, mwingine akaenda labda state ya California huko, wengine Massachusetts, umeona, Kwa state ziko nyingi, umeona?
California, Nevada, si wapi.
Kwa hiyo kulingana na kazi unayoenda kufanya na state unayoenda kufanya, mishahara inatofautiana. Kwa mfano mimi nilifanya kazi Massachusetts. Massachusetts ni nani yao minimum allowance yao kwa kipindi kile ilikuwa ni dola 11 kwa saa.
Low, minimum, Dola 11
Haijalishi umefanya kazi gani, minimum allowance ilikuwa ni dola 11.
Okay.
Kinachofuata sasa, kazi gani unaenda kufanya?
Sawa sawa.
Kazi inatofautiana na mfano kazi zenye tips nyingi zinakuwa zina mshahara mdogo kwa sababu tip ni kubwa. Na kazi ambazo hazina tip zinakuwa zina mshahara mkubwa kwa sababu hakuna tip. Kwa hiyo unaangalia kazi nyingi pia kwa kipindi kile miaka kwa sasa, basi tuongelee sasa, naweza kazama zita range kuanzia labda dola 8.5 kwa saa mpaka dola 15 hapo. Sidhani kama unaweza ukapita 15. Kwa ukipata kazi mbaya sana 8.59, kazi nzuri sana 15 kwa saa.
15.
Kitegemea na state unaoenda na kazi unaofanya.
Sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo mimi sasa kwanza nikaa nimeshapata hiyo lifeguard, naenda kwa lifeguard.
Ambayo kwa dola ngapi kwa saa?
Ya kwanza kabisa nilopata ilikuwa ni dola 12 kwa saa.
Hiyo lifeguard hiyo. Okay.
Na ilikuwa ni Pennsylvania.
Okay.
Ila kipindi nimefika tu, yani kipindi kile kile naondoka, tofauti ya masaa na nini, yule jamaa akawa sehemu napoenda kufanya kazi akawa ameahirisha.
Okay.
Akasema bwana, kutokana na kwa sababu unapofanya kazi lifeguard ni kwamba kusiwe kuna mazingira ya mvua. Watu waweza kaja katika swimming pool kama mvua zinanyesha. Sasa kutokana na msimu uliopita mvua zilikuwa nyingi, nimeamua nipunguze idadi ya wafanyakazi.
Ila ananipa information tayari mimi nipo safarini naenda Pennsylvania.
Ulikuwa Amsterdam, eh?
Nilikuwa Amsterdam ndio napokea information.
Yeah. Amsterdam, yeah.
Sasa yani nasubiri transit sasa ya kwenda, kwa sababu ilikuwa ninatoka hapa Amsterdam, Amsterdam, Atlanta, Atlanta, Pennsylvania.
Amsterdam. Okay. Sawa sawa.
Umeona? Sasa nimefika pale Amsterdam ndio napewa haya mawazo. Naambiwa bwana samahani, ila tutakutafutia kazi nyingine, sijui nini hiyo ya lifeguard, ehe.
Lifeguards.
Ila tunaomba sana msamaha, ila tutahakikisha within a very short time unapata kazi.
Kazi. Yaani ukija hutokaa kaa bure.
Hutokaa kaa bure. Hapo sasa ni agent wangu alionitoa huku ndo ananiambia hivyo.
Okay.
Basi nikasema basi ngoja twende tunaone inakuwaje. Basi nikafika. Kufika sasa pale mwisho kabisa niko Pennsylvania. Huyo jamaa agent wangu akaniambia bwana tumeongea faster faster, nenda New York. Most probably utapata kazi New York.
Okay.
Basi nimefika pale Pennsylvania asubuhi nikachukua train mpaka New York. Sasa ile unashangaa shangaa.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwanza kushuka UNYAMWEZINI pale.
Yeye ndio mara ya kwanza kushuka pale Unyamwezini, pale pale.
UNYAMWEZINI kwenyewe pale.
Pale pale kwenye kitovu pale.
Safi kabisa.
Sasa nikasema kwanza New York ni mzuka. Yaani ni hivi kwa vile watu tuna mind tofauti. Mimi mind yangu ya kwanza sawa nitapata pesa, nitafanya kazi, ila cha kwanza nilikuwa nawaza kusafiri tu.
Yeah. Kutembea.
Napenda sana kutembea, umeona?
Okay.
Kwa hiyo alivyoniambia bwana unaenda New York, na hapa fresh.
Yeah, it's a big nice
Na New York ni kubwa ila sio New York. Ananiambia unaenda Manhattan, nenda Manhattan, New York, pale pale New York State.
kwenyewe. Hapo ndo mwisho. Okay.
Basi nika Pennsylvania pale nikazugazuga masaa matatu, nikapanda train mpaka New York pale Penn Station, ndo nafika natoka nje asubuhi asubuhi. Hapo unajua ni nadra sana kuona jengo limepita mawingu. Sasa asubuhi ile unajua kama ukungu ukungu unakuwa natoka nje pale ya stand ya train, naona midude mirefu yani, hapa sasa ndio penyewe.
Ya ukungu. Bonge la jengo. Hapa kweli hapa kwenye ubepari ndo uko hapa.
Yaani nyie hata kama mtachelewa ndo hapa. Hata kama nyie mtachelewa kutengeneza hizo sijui document sijui kufanya kazi, bwana mi ngoja nishafuka kitovuni hapa, ngoja ni enjoy.
Mimi nishafika kitovuni. Sawa sawa.
Basi nikatoka pale nje fresh kabisa. Kwanza nilikuwa sijui niko wapi. Najua tu panaitwa Penn Station. Kumbe pale ndio Manhattan, yani ndio center ya New York yenyewe.
Penn Station.
Umeona? Basi nikatembea tembea na tembea tembea. Natembea tembea na cheki mitaa. Kumbe ule mtaa uliopo ndio nani ni Times Square.
Bwana.
Times Square naisikiaga ndio hii. Mpaka katika zile red stairs za Times Square pale nikafika pale.
Yeah.
Sasa hapo nashangaa tu hata mambo ya kazi hapo yamesha ndani.
Mji kwanza unakuspoil yani.
Wakati huku watu wanatamaki vipi sasa utafanyaje kazi sijui wamekuzingua wamekuwa. Mimi sina hata mawazo hayo.
Yeah.
Mimi natembea tunazunguka.
Wewe unatembea tembea. Ina maana ulikuwa na mzigo kidogo ya kutosha.
Kidogo si kivile, lakini ambao ungeni sustain kwa siku mbili tatu.
Okay.
Kwa hiyo basi siku hiyo ikapita, siku inayofuata, kwa siku hiyo nikaa nimekaa hotelini. Kwa mimi mwenyewe tu nikitafuta.
Hoteli yako kwa siku shilingi ngapi? Dola ngapi?
Sasa hoteli nikajaribu nikamtafuta mtu anielekeze sehemu ambayo nitapata hoteli ya bei poa.
Nafuu kidogo. Okay.
Umeona jamaa kanielekeza ambao kwa siku nilipia kama dola 25.
Okay.
Ila na yenyewe kulala baada ya usiku.
Kulala tu.
Yaani baada ya jua kuzama.
Ah, okay.
Umeona dola 25. Ila ukija kuanzia asubuhi pesa tofauti.
Okay.
Jamaa ila na haiko pale pale Manhattan, ipo sehemu fulani inaitwa Jamaica. Ni ndani ya New York State lakini kuna sehemu inaitwa Jamaica.
Okay.
Basi kwa vile train ilikuwa ni euro dola 3 tu, nikaenda mpaka Jamaica pale, nikaongea na yule mshikaji, akawa amenipa chumba changu. Na chenyewe sasa ku check in ni saa 1 na ku check out saa 1, masaa 12 exactly. Na ni usiku.
Sawa sawa.
Ukisema uanze kuanzia asubuhi bei tofauti. Nikalipia dola 25. Naam.
Safi safi. Bwana Omari, hii story najua itakuwa ni ndefu.
Naam.
Na hii story ina mtu wake mwingine ambaye naye tunataka atusimulie story yake aliyofika pale Marekani.
Naam, naam. Naam. Naam, naam. Okay.
Sasa tuishie hapa.
Sawa sawa.
Lakini kuna kitu ulikitaja mwanzo kuhusiana na agent sijui na sijui kuna hela, kuna ipoje kitu kwamba kuna agent na kuna hela.
Naam.
Huyu agent anafanya kitu gani na yule ni kiasi gani?
Naam. Sasa issue iliyopo ni kwamba wewe unapoenda kule Marekani kufanya kazi, tunakuwa tumeshakuwa kuna mazingira ambayo kwamba tayari kazi yako inakuwa iko certain kabla hata hujaondoka hapa.
Sawa.
Unajua unaenda kufanya kazi gani, unalipwa mshahara gani na sehemu gani. Sasa mtu ambaye anakuconnect wewe na sehemu unaenda kufanya kazi ndio huyo agent, ambao agent anakuwa hapa. Huyu agent anakuwa anafanya kazi na mashirika yanayotoa sponsorship.
Sawa sawa.
Mfano shirika moja ambalo mimi nimeenda nalo ni wanaitwaje wale? Nimewasahau, ambao ndio shirika ambao wao wanahusikana na kukusponsor wewe, kukupa hizi document za kuanza kufanya kazi, kukuandikia DS9, hizo form zote wao ndo wanaandaa.
DS sijui nini.
Umeona?
Wale masponsor.
Yeah.
Sasa huyu sponsor afanye kazi direct na wewe kwa mara ya kwanza.
Na wewe.
Kwa mara ya kwanza sponsor atafanya kazi na agent. Kwa hiyo utamfuata agent ambao mfano hapa Uturuki.
Okay.
Utamfuata, utamwambia bwana, mimi nataka niende hii program ya Work and Travel. Kwa hiyo huyu agent atakufungulia account kwamba utafanya application.
Ndio. Okay.
Kufanya application ili ufungue account ni kuna pesa ya kulipia. Baada ya hapo program nzima mpaka kutafutiwa kazi mpaka upate ile account ya kuweza kutafuta kazi, kwa sababu kazi unatafuta wewe mwenyewe katika ile system yao.
Ah, okay.
Umeona?
Inaitwaje?
Sasa ndio hilo jina la sponsor nimesahau, anaitwa, kila sponsor na system yake.
Ah, kwa kila sponsor anakuwa na system yake. Ah, okay.
Ehe. Umeona?
Sawa.
Naam. Kwa hiyo wale jamaa nitacheki, nimesahau jina kidogo.
Yeah. Katika episode inayofuata tutakuja nalo hilo jina.
Naam. Sasa wale sponsors ndio wanafanya kazi na hawa maagent. Ukishalipia kila kitu sasa ndio unafunguliwa account ya kuweza kutafuta kazi.
Okay.
Umeona? Ambapo malipo yote kwa kipindi kile ilikuwa ni 2500.
Dola 2500.
Dola 2500 na 500. Ilikuwa imekamilisha, kwa upande wangu ilikuwa imekamilisha malipo yote plus nauli.
Sawa sawa. Plus nauli.
Naam, kwa sababu nilipata, sisi nilikuwa ni watu mimi, yani kabla hata hazijaanza mimi niliapply, ndio yani nimefika tu kutoka Ujerumani nikafanya application kila kitu, mpunga wote.
Okay. Uka apply na ukalipa mpunga wote. Safi.
Kwa hiyo nikajikuta nimepewa discount, itakiwa nilipe dola 3000, 2800 hivi. Kwa jamaa akanipa discount ya dola 300.
Early birds wanaitwa.
Ehe. Kwa hiyo nikaa nimelipia dola 1000 na dola 2500.
Okay.
Kiwango cha pesa ndio hichi hapo, na baada hapo hiyo ndio plus nauli ya kwenda na kurudi.
Plus nauli unasema hapo. Na hii ukienda kule unaweza kuimultiply mara ngapi mpaka unarudi hapa? Maana hii ni investment.
Yeah, hiyo ni investment. Sasa hiyo inategemeana sana muda wako wa kazi pia.
Tuongelee average, on average.
On average mtu anaweza alio earn yani kila kitu. On average anaweza kurudi nayo kama akafanya kazi miezi 3 straight kulingana na zile state ambazo kidogo zinalipa, mtu ana uhakika wa kurudi na at least dola 10,000.
Au ambayo anaweza kurudi nayo. Ametoka Uturuki, anarudi nayo. At least.
At least dola 10,000.
Okay. At least, unajua at least manake angalau.
Angalau dola 10,000. Ila kwa nini? Yani kile ile sijaelewa kuna kitu kimoja.
Kwa anaweza
Huyu mtu hajatembea, huyu mtu hajanunua kitu chochote. Umeona? Huyu mtu yeah, huyu mtu hajanunua mambo ya electronics sijui nini.
Mic, ongelea kwenye mic.
Huyu mtu hajatembea, umeona? Na huyu mtu amefanya kazi mbili.
Amefanya kazi mbili.
Kazi mbili.
Hiyo hapo ni kipengele ambacho tutakuja kukidiscuss.
Dola 10,000 anaweza akarudi nayo. Kuanzia dola 10,000 anarudi nayo.
Kwa sababu tunajua kwamba mtu ana apply anapata kazi moja.
Anapata kazi moja.
Lakini unaweza kwamba kumbe mtu anaweza kufanya kazi mbili, tofauti na Ujerumani kule ambako bwana wewe ukishafanya kazi masaa 8 kalale.
Mbili. Tofauti na anzia hapo. Kalale, imeisha mpaka kesho.
Marekani kule unafanya kazi ya kwanza, ukitaka unaenda kufanya kazi ya pili, ukitaka ya tatu pia.
Ni nguvu zako. Yaani Marekani ni nguvu zako. Ni wewe tu. Kama bado unaona una nguvu utapiga.
Kwa hata kama masaa 24 yote
Hiyo ni wewe, ni wewe na mamlaka zako bwana. Je, unaweza?
utajijua wewe mwenyewe.
Exactly. No.
Okay, safi sana. Bwana, leo tulikuwa na Mr. Omari na ametueleza mambo mengi sana muhimu sana mazuri sana.
Naam.
Sasa hili jambo la safari ya Marekani, yuko na mwenzake mmoja ambaye naye aliingia pale UNYAMWEZINI, nataka naye nimwalike.
Naam.
Alafu wote watupe story zao na experience yao waliofika pale Marekani na nini na kila kitu.
Sawa sawa.
Unaona?
Naam.
Sasa kwa haya ambayo ametueleza sasa hivi nadhani anatosha sana, na tunakushukuru sana tena kwa mara nyingine kwa muda.